Fresh kabisa eh. Sasa taarifa ambayo nimeipokea hivi punde ni kwamba baada ya asubuhi kuposti kuhusiana na kocha Abdelhak Benchika wa Simba Sports Club huenda akaachana na timu hiyo, lakini taarifa ambayo nimepokea kutoka kwa vyanzo vyangu ni kwamba kocha Abdelhak Benchika kuna uwezekano mdogo sana wa kusalia kwenye klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu ujao. Asilimia mpaka hivi sasa ni 0.0. Inasemekana baada ya mchezo wa kabla ya dabi ya Kariakoo alishawasilisha maombi yake ya kutaka kuondoka kwenye klabu ya soka ya Simba kutokana na kwamba ana changamoto za kifamilia nyumbani kwao nchini Morocco. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana akaondoka na kurejea Uarabuni. Lakini wakati hayo tunazungumza kwa uzuri zaidi ni kwamba pia hakuridhishwa baada ya kuondoshwa kwenye Champions League. Yeye ndoto zake kubwa ni kufanya makubwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Haioni ligi yetu kama ligi ambayo inaweza ikampa profile kubwa. Kwa hiyo tangu ameondoshwa kwenye Champions League, ndoto zake ama malengo ya kusalia kwenye klabu ya soka ya Simba yamepotea. Inasemekana tayari ashamtumia ujumbe mwenyekiti wa bodi ya Simba Salimu Abdallah Try Again kwamba yuko tayari kuendelea na klabu ya soka ya Simba, ijapo ni kwamba Simba walikuwa tayari kuendelea na yeye kwenye kikosi chao. Kwa hiyo uwezekano mkubwa zaidi wa kocha Abdelhak Benchika ni kuondoka kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao, huenda asiwepo kwa changamoto za kifamilia, lakini pia swala la kimalengo. Na hapa niko SG Premium Resort Arusha, hoteli ambayo ina hadhi kubwa, kali na bora. Hoteli kali, lakini bei yake ni ya sisi wakulima wa Morogoro na wakulima wengine wa mikoa mingine, ikimaanisha bei nafuu kabisa. SG Premium Resort Arusha, Tanzania ndio sehemu ambayo niliyopo, na hapa natengeneza kahawa kidogo kwa sababu uko baridi iko juu kidogo. Wameru, Wamburu, Wachaga yangu nayo moyoni, acha nilale mwenyewe kama panga.